Kwa taarifa wananchi kuwa tuko katika zoezi la ukaguzi wa magari kutoka njia ya Mbezi kwenda Mlandizi. Hii tulipokea malalamiko kutoka kwa abiria wetu, wananchi wakazi wa Mlandizi, magari mengi yanageuza kituo cha Kongowe. Lakini pia tulipokea malalamiko kutoka kwa wananchi wanaoelekea katika hospitali ya rufaa Tumbi hospitali, wanalalamika magari mengi hayafiki, yanageuza kituo cha Njueni. Lakini pia tumepokea maelekezo ya mkuu wa mkoa kuwa tutekeleze maelekezo, tusimamie haya magari ambayo yanavunja sheria na kwa kuwa ni unyanyasaji kwa wananchi. Baada ya hapo tulikaa pamoja kwa kushirikiana na jeshi la polisi kuona namna ya kulitatua hili, na tumefanikiwa kwa operation ambayo imeanza juzi, jana, leo na kesho tunaendelea mpaka wiki hii inaisha katika vituo hivyo viwili, Kongowe pamoja na Tumbi hospitali. Tumepata magari matatu katika njia ya Mbezi Tumbi hospitali ambayo hayafiki Tumbi, lakini pia tumekamata magari 7 ambayo nayo hayafiki Kongowe, hasa inapofika mida ya jioni kuanzia saa 10 hayafiki Mlandizi, yanageuzia Kongowe, na tayari tumesha yahifadhi katika yadi zetu kwa ajili ya hatua zaidi. Tulichoamua kwa sasa si kuandikia tu faini, bali tuwaandikie wamiliki sasa nao watupe ushirikiano. Tuandikie wamiliki watujibu ndani ya siku 7 kwa nini wasichukuliwe hatua mbadala mbali ya kulipa faini kutokana na huu uvunjifu wa sheria. Pia ni wataarifu abiria wetu ama wananchi wa njia ya Tegeta Nyuki kwenda Bagamoyo, tumepokea malalamiko yao ya nauli kuwa kila anapopita nauli inakuwa ni moja, ni flat rate. Tunawaasa wamiliki pamoja na madereva wa njia hiyo waache mara moja. Lakini pia katika njia ya Kisarawe kwenda Vikumburu na Chole tumepokea malalamiko hayo kuwa pia nauli inakuwa ni flat rate, wale wanaoshuka njia wanatozwa nauli moja. Tunawaelekeza waache mara moja. Tukitoka hapa wiki ijayo tutaenda katika kituo cha Kisarawe pamoja na Bagamoyo kuhakikisha yale malalamiko yanatendewa haki ama kuwasikiliza wananchi na kuona nini kinachotendeka. Wale madereva ambao watakiuka taratibu watachukuliwa hatua kali za kisheria. Tunawakumbusha madereva wetu, adhabu zetu nyingi ni shilingi 250,000, lakini kwa kosa la kugeuza njia, ikiwa njia unayo, ukikamatwa adhabu kutandikwa 250,000 au kufikishwa katika vyombo vya sheria, kwa maana kufikishwa mahakamani. Lakini pia kuvaa uniform chafu, adhabu yake ni shilingi 250,000. Tujitahidi tuvae nguo safi na nadhifu. Lakini yale kusumbua abiria, wale ambao wananyanyasa abiria njiani, huyu asipande, kumnyanyasa abiria, tukikamata kosa lake abiria endapo atafikisha taarifa, atafikisha malalamiko kwetu, ni tutamchukulia hatua. Kosa lake ni shilingi 100,000, lakini kuna uwezo wa kuchukua hatua mbadala. Sasa uangalie umsumbue abiria aliyelipa shilingi 400, unakuja kulipa shilingi 200, shilingi 250,000 au shilingi 100,000. Hebu pima huo uzito. Tunaomba madereva wetu, unyanyasaji wa abiria hasa kutoka Mbezi kwenda Mlandizi na Mbezi Kibaha, tumepokea malalamiko hayo. Yatakapofika kwetu, kwa sasa hatutachukua tu faini ya kulipa hiyo 250,000, tutachukua hatua nyingine. Abiria wote ambao mnapanda, mnatumia usafiri wa Mbezi Kibaha, malalamiko haya naomba mnapopata unyanyasaji wowote wa madereva, fikeni ofisini kwetu, sisi tutalichukulia hilo swala, tutawachukulia madereva hawa hatua kali pindi tutakapothibitika.